Radio Jambo Patanisho. Furahia Jamaa Cream na Jamaa White yenye sura mpya. Inadumu, ina pofu nyingi na kutumika kwa maji yenye chumvi. Jamaa, sura mpya, ubora ule ule. Gidi Na Ghost Asubuhi, team number 1 kwa burudani na kicheko. Radio Jambo, ongea usikike.
Haya, wacha nimpigie
Bi Jacqueline
Bi Jacqueline, tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Jacqueline, naomba ushike simu yetu alafu tueleze kidogo tu kilichotokea na tuone vile tunakusaidia. Lakini tayari ametaja ni fitina kutoka kwa step children.
Thank you for calling Jacqueline.
na pia dada bwanake.
Na dada bwanake. Halo, habari gani Jacqueline?
Nzuri sana kitu.
Tumepokea ujumbe wako hapa Radio Jambo kwamba ulikosana na bwanako na unasema shida inatokana na fitina kutoka kwa step children. Hebu tueleze tu nini ilitokea.
Sasa hawa watoto Gidi, mimi ni mke wake watatu.
Ah, wewe ni mke wa tatu.
Lakini sasa hao wenzangu wote waliondoka.
Oh, kwa hivyo wewe ndio ulibaki kwa ile boma na ukabaki na wale watoto wa wake wenza.
Watoto wanne, wengine walienda, walikuwa wako na mama zao. Sasa nimewalea kutoka wako wadogo wale wa primary mpaka wengine wamemaliza form 4, hata ameenda college, first born wake, second born yuko form 4, wengine uko form 1 na mwingine uko class 6. Sasa wa class 6 niliachiwa hata kabla hajaanza kwenda shule. Nikaa nimekaa nao muda wote wakiwa watoto wazuri, nikiwa nawalea vizuri. Sasa wamekuwa wakubwa, sasa ndio wamejua kuwa mi si muhimu tena. Sasa wakawa wakifanya nini, nikijaribu kuwakanya kitu wanaenda wanaambia huyo sasa sister yake ambao ni shangazi. Wanaenda wanatia maneno chumvi ambao sijafanya, mara wanasema na wanyima chakula.
Ah.
Sasa hapo juu hiyo siku tuliokosana, baba alikuwa kuna mtoto wa sister yake mwingine aliandika barua kwa watoto wake huwa anatesa watoto wake, msiwapatie chakula. Ile barua ikamletea ikafikia baba ni sasa huyu mjomba wake, huyu baba bwanangu sasa. Aliposoma akatuita pale, akatuuliza, akauliza watoto, jana mlikula lunch? Watoto wakasema tukukula. Enyewe hapo mimi nilikuwa nimewaambia wasipike lunch, maana baba yao alikuwa hajaagizia ni mboga ziletwe. So walikuwa washajipanga kupika sima na mboga zingine. Sikujua maana nilikuwa naongea nikiwa bedroom. Sasa ni walipokuja kuuliza wakasema kuwa hata nilienda kuzima moto jikoni na mimi hata sikutoka bedroom. Sasa baba badala ya kuulizia story vizuri vile ilivyokuwa tayari akaja juu. Sasa katika hizo harakati kukawa kuna mimi nikatoka nikachukua huyu mtoto wangu mdogo yuko 2.5 years, nikatoka nikaenda nikamuosha. Nikirudi jikoni kwenda kuangalia nikapata wao watoto wengine hao wakubwa wanakunywa chai. Nikaa natoa ile birika la chai naondoa pale mezani, nikamgonga mtoto mmoja, bahati mbaya akachomeka hapa kwa waistline. Mtoto sasa alipolia, baba naye akaja mbio, akaja akania, mimi nimemaliza shughuli za kushughulikia mtoto namwekea uji, nimetoka sasa nageuka na kibakuli cha uji, akanipiga naye, ule uji ukanirukia kwa uso na yeye ukampata kwa mkono. Sasa hapo akaanza kunipiga, akanipiga, nyumba ikajaa watu. Huyo sister yake akapiga simu huko kijiji kizima, akamwambia kulikuwa kuna kaka ambaye mahali pamefewa. Watu wakajazana kweli. Hao wakachukuana wakaenda zao hospitali.
Haya, malizia story alafu nini ikatokea baadaye?
Sasa baadaye hapo hivyo vile watu walivyojazana hapo nyumbani, mimi nikapiga simu kutoka kwetu. Kwetu si mbali, tuko tumegawanywa tu na reli.
Okay, maliza story mrembo, kwa sababu time inasonga. Alafu baadaye nini ikatokea?
Sasa hapo sister yangu wakaenda, mimi nikatoka nikaenda hospitali. Sister zangu walipotoka hospitali wakaniambia twende nyumbani, maana vile hapa pako crowded, ujue watu watakufanyia nini.
Okay, alafu ndio baadaye mkaachana.
Ndio nikatoka nikaja kwetu.
Okay. Kwa hivyo tangu hilo tukio litokee haujaweza kurudi kwa ile boma.
Sijarudi.
Na mmekuwa mkiongea na mzee?
Mara moja moja, pengine huyu mtoto akisumbua namtaka babake, ndio nampigia simu, anakuja, ninampelekea mahali yuko, wanakaa naye, alafu ninaenda ninamchukua, lakini hatujaongea kuhusu uhusiano.
Na lakini nyinyi wawili hamjaongea kuhusu uhusiano eh? Okay, kwa hivyo ni hiyo tukio moja tu ndio ilisababisha nyinyi kukosana na mkatengana eh? Okay, na
Lakini mambo yalikuwa amekuwa akitokea tokea kunipiga kila mara.
lakini unahisi kwamba ni imetokana na fitina kutoka kwa step children eh?
Maana sasa wanatoa information huku kwa nyumba, wanaenda wanaigeuza, ina kitambo ifikie baba yao, imekuwa story imepikwa kweli.
Haya. Haya, tulia hapo kidogo nimtafute mzee tusikie anasemaje na nione kama mtaweza kupatana eh? Haya, umesema naitwa mzee nani? Bwana David eh? Haya, usikate simu tafadhali, tulia hapo tumtafute Bwana David tusikie naye anasemaje pale. Haya, namtafuta Bwana David.
Please enter your complete PIN number.
Namtafuta Bwana David hapa. Nisikie kama ataweza kumsamehe huyu mama. Wakati alipigana pale, uji limwagwa, sijui chai, mambo mengi limwagwa pale na hata wengi walienda hospitalini eh. Halo Bwana David.
Ndio, habari.
Salama sana.
Safi safi.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ndio.
Na kuna mama hapa ametutumia ujumbe.
Ndio.
Anatuambia kwamba mlikosana kidogo.
Ndio.
Ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Sasa si anajua nyumbani kwa nini ametumana kwa Radio Jambo?
Kwa sababu huwa tuna kipindi na inatambulika kama Patanisho, ambapo wengi ama Wakenya ambao wamekosana huwa wanatuma ujumbe hapa ili waweze kusaidiwa, waweze kuombana msamaha.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ameomba tu kama anaweza kuomba msamaha.
Tatumana, najua hiyo nishafikisha mbele mbele hata kwa police station hiyo sasa. Tatumana kidogo najua sasa sababu yeye mambo ya corona. Ndio kidogo nikaa nimetulia tulia maana ile kidogo si distance kidogo. Sasa tujapewa ile timing ya kuwa pamoja, lakini iko mbele mbele tayari usharipoti hiyo.
Hii kesi ilienda mpaka kwa polisi.
Ndio, maana ilikuwa kama sport lakini kai itakuwa kama deadly game. Kabisa. Maana hata kosa na mimi na yeye sababu zaidi ilikuwa ni watoto wachomwa wote mpaka mimi nikachomwa. Sasa ilikuwa sio kesi ya kuchekea chekea.
Kwa hivyo yeye ndiye alienda akachemsha ile uji akakumwagia, ama ilikuwa ni kwa bahati mbaya? Kwa sababu ametuambia ilikuwa ni bahati mbaya wakati mlikuwa mnabishana.
Ndio.
Mbona wacheka? Mbona wacheka bwana David?
Ati ni bahati mbaya.
Lakini
Mimi nashukuru lakini nimepoa yenyewe pia na vile kwa ni mgonjwa wa diabetes na ile kidonda nilokuwa nayo sikudhani kama nitapoa. Maana ndiye alikuwa ni awe mwangalifu sana kwa bwanake, ile hali ilikuwa inapitia. Alafu sasa ikaja ikatokea namna hiyo sasa. Naona kambi sasa.
Kwa hivyo we Jacqueline,
Yeah.
wewe umetuambia ulikuwa umebeba uji, sijui kwa bahati mbaya ukikamwagikia mzee, kumbe ulikuwa umechemsha tu uji ukamwagia mzee.
Gidi, mimi nilikuwa nimepika uji, nilikuwa naenda city room kwenda kupatia mtoto uji. Sasa aliposikia scream ya watoto akaja tayari mbio akanipiga. Ule uji, ile bakuli ikaponyoka mkononi. Mimi ikanichoma kwa uso na yeye ikamchoma kwa mkono.
Lakini endelea.
Ati ati nilimchoma makusudi.
Lakini pia umetuambia mtoto pia ulimchoma na chai, hiyo pia ilikuwa ni bahati mbaya.
Nilikuwa nageuka. Sasa sikujua kama mtoto uko nyuma yangu na ile birika ilikuwa imejaa, sasa ikamgonga.
Lakini Jacqueline, kwa wakati moja bahati mbaya uchome mtoto na chai, alafu
Sasa baada ya mtoto kuchomeka, mtoto ndiye alianza kuchomeka kimbele. Alafu sasa baba aliposikia mtoto amelia akaja tayari mbio jikoni akaanza kunipiga. Sasa mimi nilikuwa nimeshikilia ile bakuli ya uji, si ati nilimrushia, iliponyoka kutoka mikononi.
Haya, mzee yuko hapa, hebu muombe msamaha tusikie basi.
Bake Richard.
Naam.
Hello. Naomba msamaha kwa hayo yote ambayo yalitokea.
Sasa kwa nini umefikisha mambo huko mbele mbele na nyumbani wapajua? Si ni hapo na hapa hata ukipiga kelele kule kwako mimi nasikia.
Ni kweli ni hapo na hapa tayari sasa, lakini si mimi naogopa vile sasa mama na makedada walivyonifukuza. Wewe uliitwa uje tusuluhishe huku tokea kabisa.
Wewe Gidi.
Sema David. Ni Ghost anacheka hapa, kwa hivyo msio na wasiwasi.
Mbona wacheka na unatupatanisha?
Nimezima microphone yake, usijali. Ni anapenda kucheka tu, usijali. Hebu endeleeni.
Hati ya mtoto ndio alipata kuchomeka.
Jacqueline ongea.
Halo.
Hello, asema
Wasema ti ilikuwa mtoto ndio amechomeka, alafu mimi nikaja kupiga tu direct.
mtoto alichomeka. Nilipokuwa nageuka ndo ile birika pale mezani, mtoto nikamgongana, sikujua kaa yuko nyuma yangu.
Sio kwa meza, mambo yalitokea kwa jikoni huko kwa jiko, si ndio?
Alafu uliposikia maji yalitokea jikoni.
Sasa mimi nasikia mtoto anapiga kelele mpaka masikio yangu nasikia kama kifirimbi huko ndani, naje pengine ni kitu gani kimepata mtoto nimsaidie.
Na badala ya kuuliza ni nini imetokea, tayari ulifikia na kunipiga. Nilikuwa nimebeba uji wa Tom.
Sasa mimi nafika naangalia kuna nini wewe wasema tayari mimi nikaanza kukupiga. Na huku mtoto amechomeka na chai.
Ulianza
Yule msichana naye bahati nzuri alikuwa na ile dera.
sasa uliponipiga si ndio ile bagi?
Hiyo chai ilikuwa inachoma watoto wawili, alafu na mimi pia nije nichomwe na uji.
Si ndio?
Ilikuwa kisirani gani?
Mimi ndio nilikuwa nimebeba uji, sikatai, nilikuwa nimebeba ule uji. Lakini uliponipiga ile bakuli ikaponyoka mkononi, ndio ikakuchoma wewe kwa mkono.
Tayari ikiwa huko, ikiwa tayari bahati mbaya watoto wameshachomeka na chai tena wawili.
Rahani ndiye aliyechomeka peke yake.
Hata nani Mboze pia alichomeka. Bahati nzuri ile hata kwa dera ile kidogo hapo.
Ile splash ilifanya sasa, ilifanya kuruka.
Basi tutabidi tuonane tuongee kwa nyumba, wewe umepeleka mambo mahali kwengine huku.
Sasa nimepeleka mambo mengine, nimejaribu kutusaidia.
Mambo ya nyumbani. Watusaidie.
Wapate
Hata kwanza wewe Gidi wanijua wewe.
David, mimi sikujui, lakini huwa tunasaidia wengi ambao wamekosana.
akujua.
Huwa tunasaidia wengi ambao wamekosana kupitia redio. Kukujua nao sikujui, hiyo lazima nikubali, lakini hapa redio wengi ambao wamekosana huwa wanaleta shida zao, wanaongea, wanasikizana, na ikiwa labda wanaelewana huwa tunarejesha uhusiano.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tungeomba kama inawezekana kwamba muweze kusameana na mrejeshe uhusiano, au mengine mtatua baadaye. Sijui kama David umekubali kumsamehe Jacqueline.
Nitamsamehe lakini angoje kidogo nipate ushauri kidogo.
Oh, lazima upate ushauri.
Pata kwa kusamehe shamsamehe kwa vile binadamu.
Kwa sababu anasema yeye ni mke wako watatu, hao wengine walienda wakaacha watoto, na hao watoto amewalea miaka 9, wamekuwa wakubwa, na ndio baadaye shida inatokea pale.
Ndio. Ndio. Lakini imekuwa kama mazoea, maana sio kosa la kwanza. Kabisa.
Lakini akikupatia hakikisho kwamba atakuwa anarekebisha hayo makosa, mambo itakuwa shwari.
Kabisa.
Kwa hivyo Jacqueline, mume wako ni kama anakusamehe.
Yes.
Unasemaje hapo?
Nashukuru kama amenisamehe. Sasa bado swala la kurudi nyumbani.
David, ungependa arudi nyumbani lini?
Nitamjibu, si tuko karibu karibu kabisa. Hata leo tuwezonana.
Oh, hata leo jioni mnaweza onana eh?
Hiyo ndio.
Nimesikia ni mahali hata ukipiga nduru unasikia, anasikia.
Kabisa.
Tumegawanywa na reli.
Ni reli tu nimewagawa. Kwa hivyo hata reli ikipita.
Tuko area moja, lakini yeye uko upande wa Kwale, mimi niko upande wa Kilifi, lakini tumegawanywa na reli.
Oh, SGR.
Reli ile ya zamani ya Kenya Railways.
Oh, hii reli ya zamani eh? Kwa hivyo Bwana David, kuvuka tu reli na umefika kwa kina Jacqueline.
Kabisa.
Ah, basi mimi naomba mzungumze jamani.
Hata mimi naona pala nyumba yao na yeye anaona pale kwake nyumbani.
Hata akitoka kidogo najua ndio yule anaenda sasa, ndio yule.
Namuona kabisa.
Basi hamfai kosana.
Aweza muona kajua yule yuaje, yule yuaje.
Basi nyinyi hamfai kosana jamani, hamfai kosana, hamfai kosana hata kidogo jamani. Haya. Kwa hivyo bwana Bi Jacqueline mimi nafikiri kwamba uko na mume mzuri hata vile anazungumza.
Yes.
Na sioni kama mtaweza kuelewana. Nafikiri kwamba mtaelewana. Kwa hivyo naomba baada hapa labda muongee zaidi, hata leo jioni kama vile David amesema mnaweza kutana, muweze kuongea zaidi na muone vile mnarudiana pale, kwa sababu ni ndoa ya miaka 9, hamfai kusambaratisha, na ni ombi letu sisi kama Radio Jambo tuweze kufanikisha uhusiano wenyu iweze kuendelea mbele. Sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Na ujirekebishe jamani. Hii mambo ya ajali ajali na uji jamani. Ukiona kumetokea kelele pale nyumbani, wachana na uji, weka kando. Mwende mvurugane, alafu ndio urudi kwa mambo ya uji ama chai.
Sasa nilitokea ghafla, sikuweza kuweka kwa meza.
Ndi sawa, lakini msihusishe mambo ya chakula, mambo ya maji moto, uji, chai, masuala ya jikoni wakati mnakorofishana pale.
Maswala ya jikoni.
Haya, Jacqueline, maneno matamu ya mwisho Mungu apenda kuambia David tukimaliza patanisho. Mwambie twende kazi.
Bakari,
Naam.
mi bado nakupenda tena sana.
Kwa hivyo
Yaani, ningeomba tu turudiane, tusilee watoto pamoja. Watoto bado wanakuhitaji.
okay.
Lakini Jacqueline hujamwambia unampenda kama nini jamani? Mwambie maneno matamu. Nakupenda
Nampenda kama Guinness.
kama Guinness. Guy. Haya, Bwana David. Bwana David unapendwa kama Guinness kubwa. Hebu mwambie mke wako maneno matamu ya mwisho.
Naam.
David, mwambie mke wako Jacqueline maneno matamu tafadhali.
Mimi nimemsamehe kwa ule binadamu na bado nampenda pia.
Bado unampenda na umemsamehe.
Ndiyo.
Unampenda kama nini? Mwambie.
Nampenda tu kwa sababu ni yeye na ni bibi yangu.
Kama nini?
Hakuna maji.
David jamani, kuwa mbunifu. Inaweza kuwa hata kama maua, kama asali, kama samaki. Unampenda kama nini? Ama maragwe.
Nampenda tu kwa ni mrithi wa maisha yangu.
Wow, okay. Nashukuru sana.
Ndiyo.
Asante sana Bwana David na asante sana Jacqueline. Nawatakia kila laheri katika mazungumzo, na pia mtakaporudiana mtufahamishe ili tuweze kufurahia kama Radio Jambo.
Sawa, nimeshukuru pia.
Asante sana.
Asanteni sana na Mungu awabariki.